Asilimia kubwa sana mastaa wa hapa Bongo ilikuwa anasemekana kwamba hawapatani, si ndio? Hizo ni story ambazo zilikuwa zinazungumzwa sana na wananzengo wengi wa hapa Bongo, lakini sasa hivi hizo beef zimeonekana kuondoka na mastaa wengi sana wanapatana hapa Bongo. So leo nakuletea hii list ya mastaa ambao walikuwa hawapo sawa kutokana na comment za watu, lakini sasa hivi wanapatana na wanapendana kinoma noma. Nandy na Zuchu ni moja kati ya mastaa ambao walikuwa wanazungumziwa sana, and of course unafahamu kwamba kuna story ambazo zilikuwa zinasemekana nyingi. Mwijaku pia ni moja kati ya mtu ambaye alikuja kufunguka kwamba alilipwa na Nandy ili amzungumzie vibaya Zuchu, si ndio? So story zilikuwa nyingi sana baina ya hawa watu na ilisemekana kwamba hawapatani, hawapo sawa, lakini sasa hivi wanaonekana vizuri kabisa. Na jana tu hapa of course Nandy alifanya interview na Bernard Ayo na alikuja kufunguka kwamba anampenda sana Zuchu na wanapatana, na hii ni moment ambayo alikuwa anamuonesha Zuchu akimbeba mtoto wa Nandy, and of course hapa watu wengi sana ndo alikuja kufahamu na kutambua kwamba hawa watu sasa hivi wanapatana na wana upendo wa dhati kabisa, sio kama ilivyokuwa inachukuliwa na watu wengi sana hapa Bongo.
Much.
Nitamzaa tu wa kiume na mimi.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu anipe kama huyo na mimi.
Jamani. Kamekuwa
Inshallah sana.
So cute, wa roho mzuri Nandy, mashallah, mashallah.
Asante.
Afu kinampenda kila mtu.
Okay.
Mm.
Akatae mtu.
So huyo ni Zuchu na Nandy ambao tumewatazama hapo, and of course kama nilivyokuambia kwamba sasa hivi wanapatana na hakuna bifu yoyote ambayo inaendelea kati yao kama watu walivyokuwa wanazungumza, si ndio? Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa moja kwa moja tunaenda kumtazama Marioo na Diamond Platnumz. Ni moja kati ya mastaa ambao walikuwa wanazungumziwa kwamba hawapatani na kuna misha ambazo zinaendelea kati yao, si ndio? Walikuwa wanazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini moja kati ya story ambayo imekuja kuzima hiko kitu ni siku ya leo. Unafahamu kwamba wapo kule Mtwara, na Mtwara kuna show ambayo inaendelea, of course, inafanyika tarehe 2 ya Wasafi Festival, ndio? Sasa katika muonekano, yani watu walivyokuwa wanatembea tembea na walivyokaa kwenye ndege, Marioo na Diamond Platnumz wamekaa kwa pamoja na wamezungumza vitu vingi sana. Unafahamu moja kati ya story ambayo ilitokea na iliyotofautisha hawa watu ni pale ambapo Diamond Platnumz alisema kwamba Marioo alimuomba kusign Wasafi, yani WCB, si ndio, awe kama msanii. So Diamond Platnumz alimkatalia kwa alivyofunguka yeye. So pale ndipo ambapo watu walianza kuiweka bifu ya Diamond Platnumz na Marioo, lakini sasa hivi wanaonekana wapo vizuri kabisa, na ukipita kwenye Insta story ya Diamond Platnumz of course, na nikuonyeshe tu hapa, utakuja kuona namna ambavyo anaonekana kwa ukaribu kabisa na Marioo, tofauti na watu wengi walivyokuwa wanafikiria kwamba hawa watu hawana beef. Of course, hii ndio Insta story ya Diamond Platnumz. Ukiachana na hizi video, unaweza ukaona hapa hii video ambayo
Tumeshafika wazee wa vijiji.
hii ni video ambayo ilikuwa inamuonyesha yupo na Baba Levo of course. Sasa ukienda huko mbele utakutana na hiyo video ambayo inamuonyesha yupo na Marioo.
Moja kwa moja kutoka
Yo, what you know?
Yeah, yo, we just touched down though.
We're here, you know.
Damn it, you already know.
Mtwara.
Mtwara, we out damn here, babe.
Whole story. Sasa kutupokea ama ni aje?
Gang, gang. Shika hapa.
Zote zinaenda mbele. Sasa mwanangu.
Anakuwa na wasiwasi gani mpumbavu?
Mtwara town, we out here, babe. You know how we fucking do. It's not the best. Hello. No. On one. Come on, man. You already know. Everything is bad out here. Bad Nation in the fucking house. You already know. You already know. Mari.
I did.
Sumpuzi tuliza tuzi.
Yeah, yo, what you know?
Bye.
Mtwara, bye.
Niko na sehemu ndugu yangu basi.
Sasa tukamalize kisi ndugu yangu.
Ah.
Yes.
Mtwara town. Out fucking here. You already know the heavy fucking winter.
Yeah.
Ah, yeah, mtoto mdogo Jumatatu. Kwa watoto je. Bana je. Kaa mbali sana ndugu yangu bana.
Ni mtu wa watoto. Ni mtu kujizima data.
Iza mtu
Hiyo utasikia tu.
Chombo yako inaingia chumbani.
So hizo ni moja kati ya moment ambazo zilikuwa zinamuonesha au zinamuonesha Diamond Platnumz akiwa na Marioo kwa pamoja. So hiyo bifu ambayo ilikuwa inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi inaonekana kama haipo hivi, na ukija kwenye page ya Marioo pia ameposti hii video hapa.
Yo, we just touched down right now, like Mtwara. We're right here. Let's do a movie, like, Nangwanda Sijaona, Wasafi Festival 2023. Wow. Hello.
Noma sana, noma sana. So ni story ambazo watu wengi wamezifurahia kuona kuna moments kama hizo ambazo zimetokea kwa wasanii, lakini pia kuna bifu ambayo ilikuwa inaendelea of course kwenye mitandao ya kijamii, bifu ya Harmonize na Alikiba. Unafahamu hawa watu walikuwa wanazungumziwa pia kwamba hawapatani, lakini siku ya jana kule Zanzibar wamepatana na sasa hivi wapo fresh kabisa. Alikiba alikuwa anafanya interview na Millard Ayo, lakini baadaye Harmonize alikuja kumvamia Alikiba na akampa hug. So design fulani hivi kama bifu zimeanza kutoka kwa hawa mastaa, si ndio? Uona dhani ni bifu gani ambayo inaendelea ya mastaa na unaitaka iishe, yani hiyo bifu isiwepo tena? Niandikia hapo kwenye sehemu ya comment, and of course make sure unasalia hapo kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Subscribe kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi pia, then turn on alama ya notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Bye bye.
Tayari, au sio bwana? Tumeshafika wazee wa vijiji.
Out here.
Lukuga.
Know how to do. Moja kwa moja.
Yo, already know.
Yeah, yo, we just touched down, God.
We're here, you know.
Damn it, you already know.
Mtwara.
Mtwara, we out damn here, babe.
Whole story.
Sasa wanakuja kutupokea ama ni aje?
Gang, gang.
Eti mmekuja kutupokea?
Hello.
Sie.
Hello.
Haya, njooni tutafanyaje?
Tunapata kabisa nzuri. Eh?
Chukue baraka kidogo, maana hata maandiko.
Sisi zote zinaenda mbele. Sasa mwanangu.
Anakuwa na wasiwasi gani mpumbavu?
Leo
Bana, tuko Mtwara.
Mtwara bana. Sio minyama. Tunanyamika bana.
Na minyamika na minyama inapakuliwa kesho hapa hapa Mtwara.
Vipi bana?
Njooni tutafanyaje?
Tunapata kabisa nzuri. Eh?
Chukue baraka kidogo, maana hata maandiko.
Sisi zote zinaenda mbele. Sasa mwanangu.
Anakuwa na wasiwasi gani mpumbavu?
Leo
Bana, tuko Mtwara.
Mtwara bana. Sio minyama. Tunanyamika bana.
Na minyamika na minyama inapakuliwa kesho hapa hapa Mtwara.
Vipi bana?